Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Na tafakari yetu tunaweza tukaipa kichwa cha habari kwa maneno ya Kristo mwenyewe kutoka kwenye Injili. Anasema, kwa nini mimi mnaniita Bwana walakini hamtendi nisemayo? Mnaniita Bwana tu kwa maneno, lakini katika utendaji mambo ni tofauti kabisa. Ndugu zangu wapendwa, Bwana Yesu anatufundisha kwamba matendo ni sehemu muhimu sana ya imani yetu kama Wakristo. Kwa nyakati zetu, imani ya wengi wetu imekuwa tu ya maneno zaidi kuliko vitendo. Ndugu zangu, tunafundisha tusivyoviishi na kuimba tusivyovishiriki kwenye matendo yetu ya kawaida. Tunapayuka sifa za Mwenyezi Mungu bila kuukiri umungu wake kwa matendo yetu. Tunatunga sala au kuandaa mahubiri, hata kutunga nyimbo nzuri, lakini ndugu zangu, hatuziishi wala pengine hatuzishiriki. Tunazifanya kama vile kwa ajili ya watu wengine, si kwa ajili yetu. Tunapanga mipango mingi ili ipate kutekelezwa na wenzetu bila ya sisi kuishiriki. Tunapanga ratiba, watafanya hivi, watafanya hivi, watafanya hivi, lakini sisi wenyewe hatuishiriki hii mipango. Mbele za umati mkubwa wa watu tunajionyesha kuwa watu wema na wapole kama kondoo, na kumbe kwenye maisha yetu kwa kweli ni tuna siri nyingi na dhambi nyingi za siri na vificho vingi. Tumejaza maovu mengi, mioyo yetu imejaa uovu, na hivyo tusitegemee kuzaa matunda bora. Ndugu zangu, maovu yameongezeka zaidi badala ya kupungua, kwa sababu unafiki umekuwa mwingi. Watu wanasifia dhambi kuliko kukemea dhambi, ndugu zangu. Na hata tukifundisha, mafundisho yetu hayagusi wala hayana hamasa yoyote kwenye mioyo ya watu, kwa sababu watu wameshaona tunaongea tu bila kutenda chochote. Ni mwaliko tena kwetu ndugu zangu kuja mbele ya Bwana na kuomba kuwa watu wa kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa ubatizo wetu tayari tumekwisha kufanywa kuwa mbegu bora kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kuoteshwa katika udongo ulio bora, yaani kanisa. Hivyo tuzidi kujikita kwenye udongo huu ndugu zangu. Tusikubali kumumunyeshwa na mitandao mibovu, madhehebu vinavyokuja kila wakati, kila siku, ushabiki au desturi mbovu zenye kuzuka siku hizi. Tukishirikiana vyema na jamii nzuri ya waamini, hakika tutazaa matunda yaliyo bora zaidi. Tupanie kuwa mti ulio mzuri, tuishi maisha mema ya kiutakatifu ili tuweze kugusa maisha ya watu, na watu wengi watamuongokea Mungu kwa sababu ya sisi maisha yetu kuwa mema. Kwa nyakati zetu, kasumba ya kutangatanga kwenye makanisa mbalimbali ni moja ya udhaifu unaotuzuia kuzaa matunda bora, ndugu zangu, na kufanya tupoteze, tunashindwa kuzaa matunda yaliyo bora, na yanatufanya tupoteze muda mwingi sana huko. Yaani unashangaa umeenda kanisa hili, mchungaji huyu anasema hivi. Ukienda huku mchungaji huyu anampinga yule wa jana. Ukienda hivi huyu ameleta vitu hivi. Kwa hiyo kondoo wengi wanahangaika, wanalishwa malisho ambayo sio sahihi, wana mahangaiko mengi. Baki katika imani yako, ulishwe na Mungu, na muhimu zaidi maisha yako ya kitakatifu. Tujitambue ndugu zangu na kudhibiti huu udhaifu wetu wa kuzuruazurua kwenye makanisa mbalimbali. Sisi tukae kwenye imani yetu, imani ya Kanisa Katoliki, ili tuweze kumtukuza Mungu vyema. Na katika somo la kwanza Mtume Paulo anakiri kwamba Yesu Kristo alikuja duniani apate kuwaokoa dhambi, ambapo Paulo yeye mwenyewe anajieleza kwamba yeye alikuwa mdhambi nambari moja kati ya watu waliopata neema ya Yesu mapema kabisa. Paulo anakiri hili. Ndugu zangu, nasi tumuige Paulo leo ndugu zangu. Kila tunapokuja mbele ya Mungu tujione kwamba sisi ni wadhambi nambari moja. Hata ikiwa unasifiwa mbele za watu, mbele za wanadamu wenzako, wanakuona wewe ni mtakatifu, unakuita mtakatifu, lakini unapofika mbele ya Mungu lazima tujione kwamba sisi ni wadhambi nambari moja. Hii ni hali ya kujiona kuwa wadogo mbele ya Mwenyezi Mungu, tunayohitaji msaada kutoka kwa Mungu. Nenda mbele ya Mungu, Mungu akusaidie kubomoa kiburi chako ili huruma yake ikumwagikie. Ndugu zangu wapendwa, maisha hubadilika tunapoamua kujiunga kwa Mungu, tunapoenda mbele ya Mungu tukiwa wa kweli. Tukienda tukiwa tunajifanya, hakika hatutaambulia kitu chochote. Sisi tuende mbele ya Mungu tukiwa wa kweli na mioyo ikiwa imetakata, mioyo yetu ikiwa wazi, ili Mungu atuhurumie na atupe neema yake. Wengi wetu tunaenda mbele ya Mungu, ogopa kujifanya mjuaji mbele ya mtu anayekufahamu. Yeye ni Mungu, anafahamu kila mtu, lakini wakati mwingine tunaenda mbele yake kana kwamba tunajifanya kana kwamba hajui chochote kuhusu maisha yetu. Nenda mbele ya Mungu ukiwa wazi Mkweli kama Paulo alivyosema, mimi ni mdhambi nambari moja. Ndio maana kati ya watu wa mwanzo mwanzo waliopokea huruma ya Yesu na nguvu ya Yesu ni Paulo. Na Paulo alikiri hili, ndugu zangu, wala hakujisifia kwamba alikuwa mwema tangu mwanzoni. Na wewe jione siku zote kwamba wewe ni mtu ambaye ni mdhambi nambari moja hii dunia. Ukishajiona hivyo, hakika utapokea huruma ya Mungu. Tusiache kuomba neema ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, ili tupate kuyatawala maisha yetu. Maisha yetu yatawaliwe na neema, yaweze kuzaa matunda yaliyo bora. Wengi wetu hatuzai chochote kwa sababu tuna dhambi za siri siri. Matendo ya tunafurahia tu vigelegele vya watu kwa nje, lakini matendo yetu ni tofauti. Basi tuombe Mungu atusaidie. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.